Changamoto hasa sana sana ni hiyo ongezeko la joto baharini na pia uvuvi usio endelevu.
Serikali ya kaunti ya Kakamega imeandaa mswada wa bajeti wa mwaka wa kifedha 2026/2027 huku huduma muhimu kama vile afya na elimu zikipewa kipaumbele. Akihutubia wanahabari, mwenyekiti wa kamati ya fedha katika bunge la kaunti hiyo Gildon Shioso anasema mishahara na marupurupu yamechukua kima cha shilingi bilioni 6.9 ambayo ni zaidi ya asilimia 41 ya bajeti hiyo, huku afya ikipewa zaidi ya shilingi bilioni 1.4 ya bajeti hiyo, ikifuatwa na ujenzi wa barabara ambayo imepewa shilingi bilioni 1.3. Shioso anasema bajeti hiyo ya shilingi bilioni 16 itasaidia pakubwa kuimarisha pia upatikanaji wa huduma muhimu kwa wakazi katika kaunti ya Kakamega.
Honorable Speaker, the committee therefore recommends the actual allocation for salaries and remuneration is Kenya shillings 6.99 billion, which translates to approximately 41.7% of the total county budget, unlike the 81% that had earlier communicated. Development expenditure stands at Kenya shillings 5.18 billion, representing about 30.9% of the entire budget. When one looks at the budget objectively, it is very clear that substantial resources have been directed towards sectors that directly impact the lives of a common mwananchi.
Wazee kutoka jamii ya Wabukusu katika